And he does not require man in order to survive. He is the creator and he therefore cannot rely on man. The creator doesn't rely on the created. Our human limitations and deficiencies sometimes make us think that we offer sacrifices to benefit God. The above verse is one among many that helps us understand this fundamental truth. In any case, this verse shows the extreme opposite. That is, we offer sacrifice to God for our own benefit. From the above verse, first we offer thanks, offerings, stroke sacrifices to honor God. This means to worship God and ascribe to Him all the power, authority, and reverence, especially in His ability to provide and sustain us. The second reason given by this verse is one of direct benefit to man or the one offering the sacrifice. By offering thanks sacrifices, one prepares the way so that God may come and show us His salvation. We are therefore direct beneficiaries of this sacrifice. Where God is honored, be assured that there will be abundance of His grace and blessings, spiritual blessings as well as material blessings. Making or preparing a way means giving the one coming an easier access. This sacrifice of thanksgiving therefore gives God an easier access to our lives, and where God finds access, there is multiplicity of blessings, joy, and peace. May we know the secret of thanksgiving and live elevated lives in the Lord our God through Jesus Christ. From Reverend J.K. Wakoni, our parish minister. God bless.
Amen. Asante. And now we are going to go to the readings.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Margaret Kagara, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tutasoma somo letu la kwanza kutoka Mambo ya Walawi 7, tuanzie 11 hadi 21. Mambo ya Walawi, it's Leviticus chapter 7 from verse 11 to 21. Hili ndilo neno la Bwana. Na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atakazosongeza mtu kwa Bwana ni hii, kwamba aitoa kwa ajili ya shukrani, ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba ulioloama mafuta. Ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukrani. Na katika hayo atasongeza kimoja katika kila toleo kiwe sadaka ya kuinuliwa na Bwana. Itakuwa ni ya kuhani atakayeinyunyiza hiyo damu ya sadaka za amani, na hiyo nyama ya sadaka zake za amani zilizochinjwa kwa ajili ya shukrani italiwa siku hiyo hiyo ya matoleo yake, asisaze yoyote hata asubuhi. Lakini kwamba hii sadaka ya matoleo yake ni nadhiri au sadaka ya hiari, italiwa siku hiyo aliyoileta sadaka yake. Kisha siku ya pili yake kitakachosalia kitaliwa. Lakini hicho kitakachosalia katika hizo nyama za sadaka hata siku ya tatu kitachomwa moto. Tena kama nyama yoyote katika hiyo dhabihu yake ya sadaka za amani ikiliwa siku ya tatu, haitakubaliwa wala haitahesabiwa kwake huyo mwenye kuisongeza. Itakuwa ni machukizo, na mtu atakayeila atachukua uovu wake. Tena nyama itakayoguza kitu kilicho najisi haitaliwa, itachomwa moto. Na katika hiyo nyama nyingine kila mtu aliye safi anaruhusa kuila. Lakini mtu huyo atakayekula katika nyama ya sadaka za amani Bwana na unajisi wake akiwa nao juu yake, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Kisha mtu awaye yote atakapoguza kitu chochote kilicho najisi, uchafu wa binadamu au mnyama aliye najisi au machukizo yoyote yaliyo najisi, kisha akala nyama ya dhabihu ya sadaka za amani ambazo ni za Bwana, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Neno linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina ni Peter Karaja, na mchana mwema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tutapata somo la pili kutoka kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Na nitasoma. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kwa Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifunguo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hilo ndio neno la Bwana.
Amen. Asante kwa kutusomea vizuri, na kwa sasa nitaomba tusimame. Kikundi cha sifa watuongoze na wimbo, tutayarishe mioyo yetu kusikiza neno la Mungu.
Lift your hands unto the Lord. Tuinue mikono yetu kwa Bwana, kwa sababu dhabihu ambayo tunaenda sasa kupeleka kwake Mwenyezi Mungu, kwanza siyo ya mali, ni ya mioyo yetu. Ila Mwathani amũkĩre igongona rĩa ngatho rĩa ngoro yaku rĩu. Open your mouth and tell the Lord to accept the sacrifice of thanksgiving from your heart now. He is not selling unto us salvation. Ameshalipa gharama. Tell the Lord you want him now. Mwambie Bwana nakutaka sasa. Pokea shukrani kwa sababu ya kuniokoa. Pokea shukrani Bwana kwa sababu ya kuongoza. Pokea shukrani Bwana kwa sababu ya wokovu wako na neema yako kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, ni mwaminifu Bwana, uishie milele. Receive all the glory. Thank you, thank you God, for your redemption power. Thank you, dear Father, for your salvation, for your grace, for your mercy, for your love, loving us, oh God, in such a way that we cannot be able to explain. Thank you, Lord. Blessed be your holy name. Uinuliwe Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Pokea igongona rĩa ngoro citũ rĩu. Receive the sacrifice of our hearts now. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the sacrifice of our hearts, O Lord, from our hearts through our lips, even as we tell you, thank you, thank you, thank you, Lord, for what you have done in our lives. Asante kwa yote. Wewe ni Mungu mwema mwaminifu, umetenda wema. Sasa wakati naenda kusikia neno lako Bwana, nena nasi, tuongoze, tuneemeshe. We are just humble people, broken, contrite hearts and spirits. Bwana, nena nasi. Ombi la imani na shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen. We may take our seats. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ninamshukuru Bwana sana kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu kwangu. Amekuwa kimbilio langu na tegemeo langu katika kila jambo, zaidi ya yote kupokea wokovu kutoka kwake. Sio kwamba nilikuwa mwema mno, lakini hata kama nilikuwa nimejificha katika dini na katika kanisa, na nilikuwa nayafanya yote ambayo nilidhani ni mema sana kama mshirika mwema, lakini kuwekwa alama ya Imanueli sikuwa nimewekwa. Na ile siku niligundua lile jambo, nikaja kwake Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo akaniokoa, nikakiri dhambi na makosa yangu. And when I confessed and I believed, my life has never, never been the same again. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya kunitenda wema, ametembea pamoja nami. Namba 2, nashukuru kuwaona mara tena, sio lazima tupatane. Pokee salamu. Last Sunday nilisoma kule Nakuru West Shabab, lakini upande huu mlikuwa na mchungaji Isaac Wanjao. Session clerk anasema pengine tumeenda sana, kwa hivyo tukanyage break kidogo. Hatujaenda tu sana, lakini of course once in a while Mwenyezi Mungu anatuita because we belong to the nation. Lakini vile vile Bwana ni mwaminifu. Umepokea salamu za ndugu na dada kutoka Shabab. Asanteni sana. Siku ya leo tuko hapa ili tuweze kusikia neno. Wageni wetu ambao umetembea, karibuni sana. Of course, the brother-in-law to our sister, ukirudi kule Maridi, peleka salamu zetu. We had, is it done? Was it done? Those who are near him, did you hear his name? So baada ya hapa kikombe cha chai kupitia kwa ushers ili tujuane zaidi, ili tujue kama Dan, I guess he said he is done. Ataendelea kuwa mshirika wetu, na kama naye anarudi kwao aende na salamu zetu. Did we carry our Bibles? Where are they? We need to see them. Tulisema ni wale tu wakongwe na wale ambao wako na changamoto ya macho ambao wako na ruhusa ya kutobeba Biblia.
Kwa sababu wakati tunasoma Biblia, some revelations come and you peruse your Bible. Unafungua Biblia yako unakuta kumbe mchungaji ananena kuhusu jambo fulani, naye Mungu amekupea ufunuo tofauti. So it's important to carry your Bible. All scripture is inspired by God.
All scripture is inspired by God.
It is profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the people of God may be fully equipped for every good work.
It is profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the people of God may be fully equipped for every good work.
And the people of God say, Amen.
Amen.
Ni vizuri hata kama ninatambua ya kwamba kwa simu, na hata mimi huwa natumia simu iko na Biblia, lakini vile vile shetani is not a boy. Wakati tu uko kwenye simu na kwenye maandiko kwenye Biblia, pale juu kuna pop kakitu. Wakati tu uko kwenye Biblia kakipop, sijui kanasema nini, lakini kanaweza kuvuruta kidogo. Najaribu kuona kama yangu imepop kitu chochote ambacho kinaweza vuta mtu. Of course, naona one of my friends added to their story for the first time. I'm just showing you how Satan carries your mind. Okay? Somebody else added to their story. Are you seeing that I'm lost already? As I look for it?
Yeah. Yes.
Yeah. One of my good friends has just shared a new reel. They are popping up from up there. Okay? Yeah. And from X, I can already see Mutahi Ngunyi, dear Ruto, if mountain was, inaendelea, I'm just discouraging you from using the phone. I have another friend from X called Maverick Aoko. Rachel Ruto, can you please? Now, let me tell you, wakati I am encouraging you to use your Bible. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm encouraging you to use your Bible.
Our Bible.
Because temptation ya even a message from your son, your daughter, na pengine hakuna kitu kikubwa. 2 minutes of diversion is enough for you to lose a very important blessing. Na shetani anajua tu ya kwamba hapo kwa hizo dakika 2, hapo ndipo baraka yako ilikuwa. There was a certain revelation that God wanted you to know. Bwana asifiwe.
Amen.
Good. Basi tumekuwa tukisoma last Sunday but one, tulisoma kuhusu living a life of gratitude, kuishi maisha ya shukurani, na tukasema ya kwamba haya maisha, wakati unaishi maisha kama haya, inabadilika, inakuwa ibada, it becomes a worship, hivi kwamba katika mambo yako yote, jambo lolote ambao walifanya linakuwa ni jambo la shukurani. Tukasema ya kwamba maisha ya mwanadamu yametengenezwa na Mungu, events tofauti tofauti, mema na mabaya, mazuri na mazito, lakini yote yameunganishwa pamoja na Mwenyezi Mungu kutengeneza picha moja kubwa ambayo ni ya kukusaidia wewe. Tukazungumza kuhusu kupata attitude ile tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote, na kwa sababu anajua yote, basi hata mazito yakija tufanye shukurani. Siku ya leo katika kanisa letu la PCEA mahali kote linatenga iwe siku ya shukurani. Sio kwamba this is the only day ya kusema asanti, lakini this is just one day. Lakini maisha yako yawe maisha ya shukurani. Siku ya leo tutaleta dhabihu zetu za shukurani, na najua umekuwa ukijiandaa, lakini shukurani ya kwanza tukasema ni ile imetoka kilindini cha moyo wako, deep down your heart, iwe ndiyo ya kwanza, ile ambayo Mwenyezi Mungu ameipokea. Akiipokea hana shida ya kupokea dhabihu yako ya mali.
Bwana inuliwe. It should first of all come from your heart. Akiangalia moyo wako, yeye hahitaji mifugo, yeye hahitaji dume, yeye hahitaji pesa. Our God does not use money. Praise the name of the Lord. Our God does not eat money, nor does he eat bulls. No. Lakini katika yote tujue dhabihu ambayo inampendeza ikiwa ya kwanza ni ya moyo wako. Lakini tukasema dhabihu na maisha ya shukurani sio complete, haitatimilika kama hakuna dhabihu ya mali yetu. So zinaandamana hivyo, lakini priority. Unajua kuna ile reli, I mean train, gari la moshi liko na kakichwa ambako kanaongoza pale mbele, haya mengine yakifuata, na haya mengine urefu wake wategemea. Bwana asifiwe. Magari ambayo yanavurutwa na gari moshi urefu wake wategemea, inaweza kuwa inavuruta magari 10, 20, 30, lakini kichwa iko tu pale. Kichwa cha shukurani yako ni ile ambayo dhabihu yatoka kwenye moyo wako. Ile ingine unavuruta baadaye, hiyo inategemea urefu wake kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki. Are we together?
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. By the way, you look beautiful from where I am. So please don't try to look ugly. You are already beautiful. So make sure you smile. Bwana inuliwe.
Amen.
For those who are men, you are handsome. Kwa hiyo sura ya kazi sana msivalie. You already, I wish ningepata nafasi ya kusimama hapa uone vile hawa watu wanavyokaa and you see God's blessings. Now, basi tuliposema hayo, ningependa basi tuweze kuingia katika somo letu la siku ya leo. Nitalifanya fupi sana ili tupate nafasi hata ya meza ya Bwana. Siku ya leo theme yetu ikiwa ni shukurani, meza ya Bwana tuipokea kwa shukurani. Tumesomewa kitabu cha Mambo ya Walawi chapter 7 sura ya 7 mstari wa 11 hadi 21. Na pengine mmeshangaa haya mambo ambayo yamenakiliwa hapa yazungumzia nini? Mambo na mikate na nyama na nini hivyo hivyo. Ningependa kwanza, kabla sija kuelekeza kwenye hilo somo, wana wa Israeli kabla kuja kwa Yesu Kristo walikuwa na aina tofauti ya matoleo. Actually, maisha ya Muisraeli ilikuwa a lifestyle of worship and sacrifices every day. Ilikuwa maisha ya ibada na dhabihu kila siku, kila saa. Na niliwaambia siku ingine ya kwamba katika maisha ya Mwisraeli na vocabulary zake hamna haya maneno mawili yakiwa tofauti, yale ambayo yamekuja na yameikuwa introduced na shetani siku hizi, sacred and secular. Na niliwaambia hivyo. Katika maisha ya Mwisraeli hakukuwa na kitu ambacho alikuwa anafanya anasema now it is sacred, na sasa upande huu mwingine is secular. Maisha yake yote it was done as worship. Kukula, alikuwa na mikakati yake ya kula. Kuoana kwake na kuolewa kwao, it was sacred. Ilikuwa worship, ilikuwa ibada. Bwana inuliwe. Kufanya biashara zake ilikuwa ibada. Hakuwa na maisha ambayo iko na mgawanyiko ama a demarcation line between sacred and secular. Hakuwa na jina secular, yake ilikuwa ibada throughout, worship continuous. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo ningependa ujue, alikuwa anajua siri na umuhimu wa dhabihu. So kila wakati, hata kwenye sherehe zake, sherehe zake zilikuwa na sacrifices. Hakufanya sherehe bila kutolea Mungu dhabihu fulani. Tulisoma aina ya sherehe tofauti wakati nilikuwa nawafunza kuhusu harvest feast ya mwisho wa mwaka, niliwaelekeza other festivals. Please note, those are festivals, sherehe. Na katika kila sherehe ilikuwa na dhabihu. Bwana asifiwe.
Siku hizi sijui kama watu wakienda kupiga sherehe iko na dhabihu, lakini kwa Mwisraeli sherehe zake zilikuwa worship. Kuna sherehe za siku 7, sherehe za siku 3, sherehe ya siku 1, zote nimewafunza unless umesahau. Lakini katika hizo sherehe kulikuwa na dhabihu. That is number 1. Number 2, upande huu mwingine alikuwa na aina ya matoleo. Alright? Aina tofauti ya matoleo. Nayo anaweka kando na anasema ni yapi yapi yapi. Aina ya matoleo, dhabihu zake ni nyingi sana, lakini ikifika kuna kutoa fungu la 10 na nini, lakini ikifika ni offerings. Everybody say offerings. Alikuwa na aina 5 za offerings. Sacrifices, I mean offerings 5. Si unaona tunatoanga fungu la 10 and offerings. Kwenye offerings zake sasa yenye unatoanga kama offering ilikuwa na majina 5 ama umuhimu wa mambo matano. Kwa haraka niyaguze sababu nitakwambia kitu kingine kuhusu hiyo. Moja, alikuwa anatoa kitu inaitwa burnt offering. You don't have to write these things. Burnt offering ama kwa lugha ya Kiebrania ola, ilikuwa inatolewa as atonement and expression of devotion to God. Takwihihia, kujichoma, total commitment, kujipeana kwa Bwana. Of course, ili ujipeane umesafishwa. Kwa hivyo alikuwa na burnt offering, alikuwa ni kama anajitoa, total devotion, total commitment kwa Bwana. Unatoa hiyo dhabihu kuonyesha hivyo ambavyo imeteketea na moto, hivyo ndivyo nami nimejipeana niteketezwe na neema ya Bwana ama na uwepo wa Bwana. Number 2, hizi ni kupitia tu for the purpose ya kusoma na kuelewa Biblia. Grain offering. Grains, zile mnajua as grains. Alikuwa anatoa grains zinaitwa mincha, waliziita mincha kwa jina la Kiebrania. Hii ni kuonyesha the goodness of God and his providence, uzuri wa Bwana na utoaji wake, his goodness na utoaji wake. So walikuwa wanatoa hizo grains offerings. Walikuwa na ingine wanaita number 3, sin offering. Sin offering ama chata. Chata walitoa wakati mtu akona unintentional sin. Sasa hapo niseme nini? Dhambi ambayo huku unataka imekukuta tu boom, huku unatarajia, kabla ujue umesikia uko kwenye dhambi. Something ambayo sio premeditated, kitu ambacho huku unaelewa kitatendeka na umejikuta ndani ya dhambi, na sasa ulikuwa unatoa hiyo ya kuonyesha you are not perfect. Sasa mimi sio perfect, najikutanga kwa dhambi kila wakati, wanatoa hizo. Kulikuwa na ingine namba 4, ilikuwa inaitwa guilt offering. Guilt offering nayo ama asham walikuwa wanatoa as something one owes on account of sin. Yaani kuna dhambi ilitendeka, as a result guilt inakufuata, na ikikufuata kuna kitu ambacho kimetendeka kutokana na ile dhambi. Pengine ukaenda kufanya mambo fulani, kutokana na ile dhambi kuna kitu ambacho ama consequence imekufuata. Hiyo consequence kila wakati ukiona inakubidi unatoa guilt offering. Remember, mkumbuke ya kwamba Yesu Kristo hakuwa amekuja, hawakuwa na bahati ama baraka ambayo sisi tuko nayo siku ya leo, hawakuwa na neema ambayo sisi tuko nayo siku ya leo. Kwa hivyo kila wakati jambo fulani wakiliona la wakumbusha dhambi ambayo walitenda. For example, assume uko kwenye ndoa na kwa sababu ya dhambi na hamtafanya hivyo, umetoka nje na mtoto amepatikana na amezaliwa, lakini sio wa hiyo boma. Every time unamuona huyu mtoto inakukumbusha ulitoka nje. Every time wanakuja na dhabihu, oh, I feel bad, wanatoa dhabihu. Every time ukikaa unamuona mtoto tena unakumbuka, huyu si wa hii boma, dhabihu tena.
Ilikuwa inaitwa guilt offering. Na hii ndio Yesu alikuja kutukomboa ndani yake, ili isiwe ya kwamba kila wakati ni mfugo, kila wakati ng'ombe, kila wakati dume, kila wakati kondoo. He came and he took our guilt away. Bwana asifiwe. Haya masomo ni masomo ya siku nyingine, lakini walikuwa na hiyo ambayo ni guilt offering ambayo ilikuwa inaitwa ashamu. Sasa na si unaona, of course utatoa mara mingi, and there is a song nimeikumbuka tu even as I preach. I can't, jina inapotea, huu mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za Kikuyu, ngoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri. You know that song? I can't remember how it starts. Yes, ituike horohio ya mawĩhia. Can we sing that stanza just for the sake of understanding? Nani anajua hiyo stanza peke yake? Just sing it.
Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ũnguĩre nĩtũrĩre na thayũ. Arĩa wandĩkĩtwo nĩ thiirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ.
Now, the one you sang is my point 5. I'm in point 4. Point 4 nilikuwa nimesema vile nilikuwa natoa kakondoo kangu napelekea mũthĩnjĩri.
Ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o wothe andirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ.
Kukumbushwa.
Na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩngema, ngoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri, tuĩke igongona rĩa njino, wũi rĩtuĩke horohio ya mawĩhia makwa.
Thank you, thank you. Now you understand the theology? Every time nakumbushwa dhambi zangu naiona hiyo hiyo. Nakumbushwa tena. Ukikumbuka unafanya nini? Uoko ya kagondu unapeleka. But Jesus came to change that. He became the Lamb of God. Hallelujah. He became the Lamb of God. Sasa mahali wameiba hiyo stanza ingine, wakati alikuja tukapata sacrifice number 5 ambayo walikuwa wanatoa. Semeni peace offering. Peace offering ndio walikuwa wanatoa, inaitwa Shelem. Walikuwa wanatoa sababu wamepata amani. Sababu after kutoa kagodu unahisi God has done it. Unahisi ya kwamba Bwana ametenda na unasikia umepata amani, lakini ni amani kwa muda tu, sababu kesho ama wiki ijayo ama mwezi ujao utakumbuka tena dhambi zako. Lakini hiyo amani ukiipata tu hivi, listen to me, this is where we are now. Ukipata hiyo amani, wanatoa dhabihu tena kuambia Mungu asanti kwa amani, asanti kwa wokovu. Hebu tuiangalie sasa mahali tulisomewa Leviticus chapter number 7. If Mike is possible to go in English ili tuweze kwenda haraka. Sasa hapo ndipo dhabihu ya shukurani ilikuwa imewekwa. Ilikuwa kati ya mojawapo ya zile za dhabihu za amani. Semeni dhabihu za amani. Now look at this. Vile vile hii peace offering ilikuwa bado inaitwa fellowship offering. These are the regulations for the fellowship offering a person may present to the Lord. Verse 12. If he offers it as an expression of thankfulness, then along with this thank offering, he is to offer Cakes of bread along with it. Already umeleta kagodu. Bwana asifiwe. Ya kufanya nini? Ya shukurani. But along with it ulete nini? Keki made of bread, made without yeast and mixed with oil. Wafers made without yeast and spread with oil. And cakes of fine flour, well kneaded and mixed with oil. Go verse 13. Along with this fellowship offering of thanksgiving, he is to present an offering with cakes of bread made with yeast. Kwanza tufikishe hapo, nitakuelezea. Hiyo uweke, I'll come back to it. Now, listen to me. All these numerous matoleo haya yote ya Mwisraeli ilikuwa njia ya kutafuta neema kwa Bwana. We say means of grace. Lakini nimesema Yesu amekuja kufanya jambo la muhimu zaidi, na ndilo nitakaofunza shortly after this. Sasa walikuwa wanatoa dhabihu kwa sababu ya deliverance from sickness. So this now you can start writing. One, deliverance from sickness. Wanatoa hizo zote ambazo tumesoma hapo na zingine for deliverance from sickness as number one. Mojawapo ya nyimbo ambazo zimeimbwa ni Zaburi 116. Zinaonyesha walikuja na shukrani na furaha mbele zake Mwenyezi Mungu ili wamwambie Mungu ni asanti kwa nyimbo na dhabihu zao, kuonyesha they have been delivered from sickness. Wametolewa, wamekombolewa kutoka kwa magonjwa. Psalms 116 verse 17, lakini wimbo wote yahusu hiyo mambo, lakini ukiipata Psalms 116 verse 17 yazungumza hayo mambo. Namba 2, walikuja kutoa dhabihu za shukurani kwake Mwenyezi Mungu as a sign deliverance from trouble. Shida ambazo zimewasukuma. Okay, yeah. Hiyo ndio imewekwa sasa, hiyo ya number 1. It's just a portion. Huo wimbo wa Psalms 116 ukiuangalia, it is deliverance from what? Deliverance from what? Nataka kujua kama mmeelewa. Semeni sickness. Ikifika verse 17, wimbo wasema, I will sacrifice a thank offering to you and call on the name of the Lord. Sababu nimetolewa kwenye magonjwa. Ya pili nimesema deliverance from troubles. Matatizo ni mingi mingi ambayo yametuzingira, yamezingira sisi wote, yanatusumbua. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mkono wake wa nguvu amekuja, amekutoa kwenye taabu zako zote. Deliverance from all your troubles. Ninajua ya kwamba kuna mtu ninayezungumzia siku ya leo ambaye amekuwa na shida tofauti tofauti, lakini siku ya leo unaweza sema the Lord delivered me from all my troubles. Mwenyezi Mungu amenikomboa kutoka na taabu zangu zote. Wakati kama huo wanakuja na shukrani kwake Mwenyezi Mungu, dhabihu ya shukrani, wanamwimbia nyimbo za shukrani na dhabihu zao za andamana pamoja nao. Mojawapo ya nyimbo ambazo waliimba wakati wa shukrani kumwambia Mungu asanti kwa sababu ya kuwaokoa na taabu zao ni Zaburi 107. Psalms 107 is a song of deliverance from troubles. Ukiangalia mstari wa 22 unaguza kidogo. Verse 22 just touches a little bit. Mike, I pray that your finger today moves a little bit faster. You can get that song from there. There. Let them sacrifice an offering and tell of his works with the songs of joy. Walikuwa na furaha sana sababu taabu zao zimeondolewa. Number 3, nimesema mambo matano. Number 3, walitoa dhabihu zao za shukurani as a sign of deliverance from death. Wametolewa kwenye kifo. Wakati mwingine karibu wafe, wanaona shida ni kubwa, na najua kuna watu ambao hapa wameshaona kifo hivi, ilikuwa karibu na wewe sana, lakini Mungu akakutoa. Haikosi hapa ninazungumzia watu ambao wameingia kwenye Na imebingiria mara kadhaa na ukaona kifo, lakini ukatoka ukiwa hai. Bwana inuliwe. Na pengine mko hapa, haiwezi kosa kuna mtu ambaye alitembea kwenye karamu fulani, ukakula chakula na mlikula nyinyi wote, watu wengine ukasikia wameaga, wewe ukaumwa tu na tumbo kidogo ukaishi. You saw death, but God delivered you. Praise the name of the Lord. Haiwezi kosa kuna mtu hapa ambaye pengine moto ukachoma nyumba ambayo ulikuwa ndani yake na ukaona kifo, lakini Mungu akakuokoa. Haikosi kuna mtu hapa ambaye tabu na matatizo na shida nyingi sana uliziona zikakukaribisha karibu kwenye mlango wa kifo na ukauona. I had a friend elder ambaye uimbaji wake sijauona na watu wengi. Huyu mwanadada ambaye ni elder wa kanisa, she dances for the Lord. Na wakati nilikutana naye nikashangaa, nikadhani ilikuwa siku moja. Wakati tulikutana tena nikaona tu bado the dancing has not changed. Kurukia Bwana hakujabadilika. Baada ya mwaka mmoja nikatumwa karibu naye, parokia ambayo iko karibu naye. She was dancing the same way. Tukachaguliwa karibu pamoja ofisi moja. She was dancing the same way. Wakati alinikaribia sasa tunafanya kazi na yeye, nikamuuliza, nimekuwa na swali for the last about 4 years. I know, ninajua ya kwamba kumwimbia Bwana ni mzuri. Dancing for the Lord is good. But please niambie, yako ni special. Niambie kwa nini? Akaniambia ni agano nilitengeneza na Mwenyezi Mungu nikiwa katika mlango wa kifo. Wakati nilikuwa najifungua mtoto wangu wa mwisho, kifo ilikuwa imenikaribia sana, na madaktari wakaanza kusema she will not make it, she will not make it. Lakini katikati ya taabu yangu na uchungu wangu nikamwambia Mungu, daktari na hawa wauguzi wanasema I cannot make it, please nipe nafasi ya kuishi, I will be dancing for you forever. Akaitengeneza ikiwa agano. Let me tell you, kuna watu ambao hapa wamekuwa kwenye milango ama malango ya vifo, lakini Mwenyezi Mungu akakuokoa. Praise Jesus. Maybe I'm speaking to somebody here. Unaona kama ni kitu rahisi, lakini ukiwa umebebwa na boda, ndio hiyo gari ikawafagia. Na siku ya leo uko hapa na uko hai. Ikifika ni wakati wa kutolea Mwenyezi Mungu dhabihu ya shukurani, wewe ni kama hakuna chochote kimetendeka. Actually pengine umekuwa ukipiga makelele. Actually pengine unasema kanisa ni pesa inatafuta. Of course ni pesa tunatafuta, sikufichi. Lakini Mungu hakurangi hizo pesa. Wewe kuja na dhabihu ya nini? Ya shukurani. Wakati tunamsifu Bwana na tunasema Bwana ni mwema na tuko hapa na furaha na yale Mungu ametutendea. Some songs are just beautiful. I don't know how some people cannot connect with them. Actually, I don't understand. I don't. Yaani tuko hapa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mwingine amekasirika, ameweka kamguu kamoja mbele. And you wonder, how can you not connect with this? Kwani haujaona hii mambo yote? Have you not been delivered from the troubles? Have you not been delivered from sickness? Have you not been delivered from death? Kaya leo ni andũ a Ngai na angĩ anini haha. Bwana inuliwe. They brought sacrifices. Kwanza dhabihu ya mioyo yao ikifuatana na dhabihu ya mali yao kwa sababu ya hayo mambo. Nimewaambia mangapi? Matatu. Ya nne, walitoa shukurani kwa sababu ya baraka zote ambazo wamepokea, na wanazihesabu, na nyimbo ni nyingi sana, especially ukisoma Zaburi. Nyimbo za kusema Bwana umetubariki, umetupea, umetutolea neema yako ni nyingi sana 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 sana. And finally number 5, ambayo sasa ndio nitakawia kama dakika 7, walikuwa wanatoa shukrani zao kwa sababu ya amani ambayo wameipata. Peace that they got. Tumesema mambo mangapi so far? Hata sio, hatujahesabu yote, Number one, sickness. Number two, troubles. Number three, death. Number four, blessings. And number five, hii ilikuwa specially peace, amani. Unaweza kuwa hauna mali mingi, lakini uko na mali, uko na amani. Unaweza kuwa haujasoma sana, lakini uko na amani. Unaweza kuwa hauna cheo chochote hapa kanisani, kwa nyumba kumi na mahali popote pale, hata hakuna mtu ameshawahi elekeza kidole chako ya kwamba unaweza kuwa kiongozi, lakini uko na amani. Bwana asifiwe. They valued peace. Peace is important, brethren. Si ninyi niliambia siku moja kuhusu watu wa kwetu ambao mama moja alikuwa analala kwa nyumba ya nguruwe? Are you the people I told? Mlisahau tena. You are forgetting very fast, you people. Do you remember the story of a woman who had so many houses? Mume wake akauawa, naye akaanza kuhamahama kwa mahoteli, and finally she akatengeneza nyumba mahali pa kulala kwa nguruwe. Nguruwe pande hii, nguruwe pande hii ingine, ili watu wasimjie usiku. Let me tell you, walikuwa actually amani kwa wana wa Israeli ilikuwa nguzo muhimu sana to an extent their capital city is called Jerusalem, the city of peace. Nguzo muhimu sana. Waweza kosa mambo mengi, lakini uko na amani. Waweza kosa mali yote dunia hii, lakini uko na amani. Unaweza finyiliwa na unyanyaswe na watu mahali pako kazini, lakini uko na amani. This peace. Ndio maana unaona wanatheolojia wote wa hili kanisa la Presbyterian, kila wakati tukimaliza ibada lazima mchungaji ainue mikono, and he does not declare the blessing of money to you, but the peace that goes beyond human understanding. Hiyo ndiyo ya maana kuliko vyote. Umeshaiona mchungaji ameinua mikono akimaliza ibada, sababu nyinyi ni wana Presbyterian, akaanza na rĩu mbeca itangĩtarĩka iroge hamwe na inyuĩ. No. Oigaga atĩa? Thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka. They valued peace, and even today I'm telling you, peace is important. So namba 5, walitoa shukurani zao kwa sababu ya kupata amani. Katika hii amani waliipata kwa sababu gani? Walipotoa hii dhabihu, sasa tukirudi pale Leviticus, walipotoa hii dhabihu ya guilt na hiyo ingine na hiyo ingine, wanasikia sasa niko na amani na Bwana, peace with God. Let me tell you, hakuna kitu kibaya kama kufikiria ya kwamba hauko na amani na Mwenyezi Mungu, that you are not in peace with God. Anytime unahisi ya kwamba uko na amani na Mwenyezi Mungu na ngoro cianyu nĩ ciumanĩrĩte na Ngai, it is so wonderful. Sasa hebu sikiza vile walivyokuwa wanafanya. Wanatoa hii dhabihu kuonyesha ya kwamba wamepatanishwa na Bwana. Please note, kupatanishwa, fellowship, or better still, ambayo ni jina mzuri zaidi, reconciliation. Write that. Reconciliation with God. Walitoa hii dhabihu kuonyesha ya kwamba man has been reconciled with God kupitia hii dhabihu ya shukurani. Kwa hivyo hii dhabihu ya shukurani, this sacrifice of thanksgiving was a form of reconciliation between man and God. Dhabihu hii ya shukurani ilionyesha kwamba mwanadamu amepatanishwa tena na Mungu wake. Kwa hivyo sasa dhambi haiko, Mungu amesahau yote, ameweka kando reconciliation. Ndio maana Yesu Kristo ni dhabihu ya shukurani. Wakati aliangikwa msalabani, ile kazi ya maana ambayo aliyoifanya, one of it ilikuwa to reconcile man with God. Bwana inuliwe. Haleluya kanisa. Tunaendelea kumalizia sasa, hii ndio ya mwisho ya tano ndio naelezea sasa.
Dhabihu ambayo ni ya shukurani ambayo tunamtolea Mungu siku ya leo, it is also called peace offering or also called fellowship offering. Fellowship between God and man. Amani kati ya mwanadamu na Mungu wake. Bwana inuliwe. Peace offering. Sasa kuna jambo ambalo kuhani alikuwa analifanya wakati walikuwa wanatoa hii dhabihu ya peace offering, na if it was for thankfulness, simuliona mahali tulianza, kama ilikuwa ya kushukuru Bwana, lazima ingeandamana na aina mbili za mikate. I go back there. Baada ya kutoa kagondu gaku na dume yako na kila kitu, nyama ya kuteketezwa, kama ni dhabihu ya shukurani, lazima ingeandamana na mikate aina ngapi? Mkate wa kwanza ulikuwa umetiwa uchachu, leavened cake. Mkate wa pili haukuwa umewekwa yeast, haukuwa umewekwa uchachu. Hiyo mikate miwili unamletea kuhani. Kuhani anafanya ile inaitwa wave offering, W-A-V-E. Alikuwa ana wave kwake Mwenyezi Mungu ukiwa umesimama pale. Baada ya kupokea zote hiyo lamb na kila kitu umeleta, anakuitisha hiyo mikate miwili, those two cakes. Mmoja anaishika na mkono wa kushoto, hiyo ingine mkono wa kulia. Anazileta pamoja and they crisscross as he waved before the Lord. Lakini anawafunza mambo ambayo hakuna mtu mwingine atakufunza. That's why I'm here to teach you. Bwana asifiwe. Maana yake nini? Mkate ulio hauna uchachu wasimamia Mwenyezi Mungu. God perfect without sin. Wale ambao mmesoma kwenye Biblia vizuri, yeast represents sin. Nimuthomete ũguo? Uchachu wasimamia nini? Dhambi. Dhambi. Na dhambi inafanya mtu afure afure kama vile mkate ukiwekwa uchachu mpaka kiburi inafura kabisa na unaona ni wewe na hakuna mwingine. Uchachu wasimamia dhambi. Lakini mwanadamu ako na dhambi, imperfection. Mkate wa kwanza wasimamia mwanadamu akiwa na uchachu wake. Mkate wa pili wasimamia Mwenyezi Mungu bila uchachu. Kuhani anainua, anazileta pamoja, and he would therefore offer a ritual that uchachu bila uchachu zimekutana, they reconcile. Ene mũranyita ũngĩkĩnyita atĩa ũrĩ toro na erĩ anyu me toro? How do you understand this? And two of you are already asleep. Sitaki kuangalia ni wapi, lakini nimewaona. Mmenielewa? So these two breads inaitwa wave offering, zinaletwa pamoja na kuhani, ya kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu amekutana na mwanadamu. Hata kama mwanadamu ako na udhaifu wake na uchachu wake, amekutana na mkate wa uhai usio na uchachu. Praise the name of the Lord. Are we together now? Unapata amani na unaenda zako. Ilikuwa inafanyika hivyo mara mingi kama dhabihu. Now let me go to today's meaning, maana ya leo. Maana ya leo ni kwamba hii dhabihu ya amani bado tuko nayo siku ya leo. Kindly now, Mike, go to Colossians. Colossians chapter 3, somo letu la pili, sura yake ya 3, 15 to 17. And we can do 15 to 17, badala ya kuanza 12, you jump to 15. Colossians. Are you there? There we go. Jump to 15, jump to 15, we start 15. Sasa mtwende pamoja na msilale, hata kina shosho wanaweza soma hii kimombo.
Let the peace. Okay, please note. What are we addressing as number 5? Sacrifice of peace. Thanksgiving was a sacrifice of peace. So, let the peace of Christ rule in your hearts. Since as members of one body, you were called to peace. After you are called to peace, then do what? Be thankful. All right? Verse 16. Let the word of Christ dwell in you richly as you teach and admonish one another with all wisdom, and as you sing psalms and hymns and spiritual songs with what? Gratitude in your hearts to God. Are we together now? 17. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus. Doing what? Giving thanks to God the Father through him. Through who? Through Christ. Who is Christ? The Lamb of reconciliation. Bwana asifiwe. Are we together now? Shukrani basi twazileta kupitia kwake Yesu Kristo, na ndio maana Yesu alipokuja alisema, I do not come to abolish the law in Leviticus. I have come to strengthen the law. Hallelujah. But give it a new understanding. Ya kwamba sasa hatutakuwa kila wakati tukitoa mwana kondoo wa Mungu. Dhabihu ambayo Mwenyezi Mungu anaipokea ni ile from the sacrifice of our lips, kutoka kwa midomo yetu, ambayo yatoka kilindini cha mioyo yetu ikiandamana na dhabihu zetu, lakini kwake Mwenyezi Mungu through Jesus Christ, not through ndurume and dume na hizo vitu zingine. Bwana inuliwe. Kwa sababu nafunza haya kwa nini? Kuna watu ambao wamekuja na masomo mapya wanasema Christ, Yesu alikuja to abolish the law. Sasa hivi nimeona masomo ambayo ina trend mpaka kwa YouTube kwa watu ambao hata hawatoi tithe. Wanasema tithe is Old Testament. Wengine hawafanyi hivi, ni Old Testament, ni agano la kale. Let me tell you something. Jesus Christ did not come to abolish the law, but to give it a new understanding. Ya kwamba siku hizi hatutoi dume na burnt offerings na guilt offerings na grain offerings. Tumejua siri, twazitoa sadaka kama aina ya shukurani na appreciation kwake Mwenyezi Mungu, tukijua ya kwamba tumeunganishwa naye mara tena kupitia Yesu Kristo as the Lamb of reconciliation. Bwana asifiwe. Theology ũmũthĩ nĩ njega, nĩ anga ĩrĩ nditũ. Please don't be misguided. Don't be misguided. Shukurani tutakuja tutatoa kila kitu dhabihu. By the way, please note, nimewafunza hapa. Do you realize matoleo yote msingi wake ni shukurani? Tithe, we come to tell God thank you, umenibariki na hizi, natoa fungu la 10. Shukurani. Bwana asifiwe. Wakati tuna observe harvest mwisho wa mwaka, Mungu nimeleta haya, asanti, umenibariki. Wakati natoa first fruits, thank you God, kabla nikule wewe ukule, nikiwa na shukurani umenibariki, mashamba yangu imetoa. Basically, everything lays on the foundation of thanksgiving to God for what he has done. Ndio maana whatever you do in word or deed, deed ni nini? Matendo. Whether ni kufunua kinywa, iwe ni shukurani. Whether ni matendo unatenda, yawe matendo ambayo yamesimama kwenye msingi wa shukurani. Bwana inuliwe. And we tell God thank you for what he has done for us. Do you understand that why maisha yako inafaa kuwa a life of thanksgiving throughout? Yafaa kuwa maisha ya shukurani kutoka uamkapo mpaka ulalapo, na siku hiyo ingine ukiamka ni shukurani, kulala shukurani. Hiyo siku ingine kwenda kazi shukurani, kurudi nyumbani shukurani, kufanya biashara shukurani, kutofanya biashara shukurani, kufanikiwa shukurani, kutofanikiwa shukurani.
Bwana asifiwe. It is a life of thanksgiving and it becomes a worship to God. Inakuwa ibada kwake Mwenyezi Mungu every hour, every minute. Bwana inuliwe. Most importantly, especially siku ya leo, twamshukuru kwa sababu tumepatanishwa naye. Tulikuwa wana wapotevu, tumerejeshwa kupitia Yesu Kristo kwake Bwana. Najua kuna watu ambao ninawazungumzia hapa sasa nikimalizia, ambao hawajawahi patanishwa na Kristo, hawajawahi patanishwa na Mungu wao. Shambani Eden, tukatoroka uweponi mwake, lakini sasa Bwana anatualika kupitia Yesu Kristo kwa uwepo wake mara tena. Na kuna watu bado wamekaa away from God's presence, mahali walipofukuzwa na wakaenda na malaika wakaweka moto, hawajawahi rudi. Kwa nini? Wameogopa. Na kondoo wa reconciliation ametolewa ili kutoka hapo kuishi maisha ya shukurani na amani. Let me tell you, I'm speaking to you today. Wewe ambaye hujawahi peana maisha yako kwa Yesu Kristo, kondoo wa kupatanisha ili uishi maisha namba 1 ya amani na Bwana, namba 2 ya shukurani kila siku kwa yale anakutendea. Huyo kondoo ametolewa na ndiye Yesu Kristo. Ndiye anatufanya siku ya leo tutoe shukurani kwake. As a result, kutoka hapo unaona wokovu wake, deliverance from sickness, deliverance from death, deliverance from troubles and all those others. You enjoy as a citizen of the kingdom. Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Wale ambao wanaingia kwenye nchi hii ambayo niko na wengine mko hapa, lazima wapitie kwa boda na wakaguliwe, na wakaguliwe kama they are actually citizens. Wale ambao hawajapatanishwa na mzee, don't enter. But wale wamepatanishwa, enjoy the peace of your father. Bwana inuliwe. Simameni. Are you fair? Na haujawahi patanishwa hata kabla tuzungumzie mambo mengine yote. Let me tell you the truth of the gospel, sababu watu wa ile inaitwa prosperity gospel wakiwa wamefungua makanisa siku hizi kama biashara, hawatakwambia hii sababu wanataka mali yako. Hawatakwambia hii sababu wanahitaji mali yako. Hawatakwambia ya kwamba, listen to me everybody, nitaisema kwa lugha tatu. They will not tell you that a sacrifice offered by a non-citizen is not acceptable. Let me make it clearer, and then I speak also in Swahili, then we pray. Dhabihu ambayo haijaongozwa na hii kichwa tulisema imetoka kwenye he must first of all accept your heart. Do you belong to him? Bwana inuliwe. Ni kama mzee kwa boma aalike watoto wake aseme nataka kuwabariki, na watoto wake ni watatu, akiwaita nami wanne, tukiwa na wewe watano, tuandamane nao. Tukiandamana nao tumebeba zawadi ili hata nasi tubarikiwe. Mzee atasema nyinyi siwajui, hawa ndio watoto wangu hawa, na mimi nilialika tu hawa, sikualika nyinyi wengine. Kwa hivyo nyinyi unless mkae hapo kando, if you insist ya kwamba ulikuwa umenunua sukari na unga, atasema ni sawa, lakini wewe weka tu hapo, lakini baraka zilikuwa za watoto wangu. Listen to me, and I'm not discouraging anybody. Mungu atapokea hiyo zawadi, ni sawa, wewe ilete tu, lakini what about your heart? Do you belong to the family? Have you been reconciled? Mkate ulio na uchachu umekutana kweli na mkate usio na uchachu? And if you are there, you want first of all to be reconciled with your father. Kabla ulete dhabihu yako ya shukurani, kindly lift up your hand.
Anybody who may want to be reconciled to his father, to her father, lift up your hand, we pray for you. Because dhabihu igongona rĩrĩa ũkũruta, na nĩkĩo tũinire rwĩmbo rwa kĩambĩrĩria, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ngoro mbere, mbeca thutha, mbũri thutha, mĩgũnda thutha, ona ĩngĩgĩa goro atĩa, ona ndume ingĩnora atĩa, nĩcio namba 2, ngoro mbere. Are you there? You want to give your life to Jesus Christ so that he may be accepting your sacrifices. You can lift up your hand wherever you are. Ili usiseme hukupewa nafasi ya kupokea Yesu Kristo na kupatanishwa naye ili dhabihu zako zipokelewe naye. Are you there? Lift up your hand. Kuna andũ metereire tũine, we are not singing. Gũtirĩ mũndũ ũhikaga kwa Yesu kwanja andũ mahingĩte maitho. Are you there? Lift up your hand. No one. Maybe I'm not seeing. Kanisa imekuwa kubwa hivi, especially kule nyuma ni giza tu, so I may not be able to see properly. Are you there? Maybe I'm not seeing that hand. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu ya neno lako ambalo latoshana nalo. Siku ya leo tumekuja kutoa shukrani zetu kwako. Asanti kwa kutufunza. Na sasa Bwana, tunaomba upokee mioyo yetu, dhabihu ya mioyo yetu. Na vile vile Mfalme, utapokea baada ya hii dhabihu zetu za mali ambazo umetubariki nazo. Neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Asante kwa neno lako, uinuliwe, uhimidiwe. Ombi la imani na shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Tukiwa tu tumesimama hivyo basi, you had an envelope, a brown one. Ningependa tufanye ombi that is a special prayer as families. Na I want to give time. If you have members here of your family, wanaweza kuja mahali ulipo, haswa sana sana mahali mzee yako. Kama hauna other members wa familia, you are free to stay wherever you are. Kwa watoto wetu ambao pengine ni wana brigade na wazazi wao huwa hawakuji hapa, hawa watakuwa wa mchungaji, wanaweza karibia hapa. Wale ambao they belong to their parents are not here. So I want us to give ourselves 3-4 minutes. Worship team, nyinyi sijui mtafanya namna gani? Na nilikuwa nataka mniongoze tuongoze kwa nyimbo. Mwende tu na microphone zenu mahali. Lakini all they are requesting that you can come where they are. I humbly request so. They can come where they are, the rest of the members of the family. So anzeni kutafutana as we get a song. I don't know which one. Get a song as we sing. Watu wakitafutana. Wale watoto wako na huko nje wanaweza itwa. We are giving ourselves 5 minutes as a family church, even as we honor God. Wewe Mrudi ukae hapo. Joyce atakuja na tutapata watoto wengine huku ambao hawana wazazi wao. Even as we get a song, tukifanya tu hivyo pole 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 pole. Baada ya hiyo, after we worship God with a certain song later, you will make a prayer as a family. You will make a prayer as a family. So we first of all get one song, later I'll guide people.
Asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Asante, asante. Pole pole. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Asante, asante. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu. Umesema umetutoa mbali, umetushika mkono chini chini chini, watu unawainua chini chini chini, chini hata juu, watu unawainua. Tumeuona mkono wako Bwana, chini chini chini,
Asante. Naona kuna watoto wanaweza kuwa stranded. Watoto ambao mko pale nje na nyinyi ambao mko hapa, if your parents hawako huku, either hawasomangi huku ama hawakuja church leo, kujeni hapa. Huyu naona baba yake, wewe baba yako ako pale, kuja. We Melodious, hebu enda pale. Wale ambao watoto wazazi wao hawako huku ama wazazi hawasomangi huku, kujeni. Leo tunashukuru Bwana. Ya, karibuni. Today I am a daddy and she is a mommy of so many. I'm so blessed. Kujeni, kujeni, kujeni. Msimame hapa na hakuna kucheza. Wengine wanaweza keti hapo chini wakitaka kuketi. This is the house of your father. Kujeni, kujeni. Today you have a daddy and a mom here. Karibuni sana. Haya. Na kama uko hapa mzazi upande ule ama uncle ama auntie, unakimbia mahali alipo. Kuna mtu yuko hapa ambaye anaona aidha a relative upande ule. Ukiona relative upande ule, unaenda mahali ulipo. Wale wazazi wakongwe, au umeona, umemwona mahali, enda. Ukiwa hapo na unaona mtoto wa kwenu, you are the uncle, auntie, hapo you can do like this atuone, akuje hapo.
Unaweza kaita hivyo ukaita kakuone. Wale wazazi wakongwe ambao wako peke yao, like my mom here. Kuja tugawane watoto, kuja tugawane watoto. Kuja. We are a family and we want to thank God as a family. And we want the spirit of family. Mmeona mmepata shoshi? Kuja tu hapa na mkae na wao hapa. Nani? Ah, yes, wako hapa. Wengine wanaitwa, oh, sorry. Wengine wanaitwa. There you go. Hata huyo ameona. We are a family, we are taking this time. Tunachukua huu muda sio kwa sababu ya jambo lingine, sio ritual ama theatrics. We want to really thank God as a family. Bwana ainuliwe. Hallelujah. Sasa ningeomba ya kwamba nilikuwa nimeona Doita alikuachilia, wewe ukachukua msichana, yeye akachukua kijana. She is requesting if you can come. I had given her some work. So if you don't mind, Bwana Doita, just come, because we want to hold our hands as a family, even as we make this prayer. We are going to sing a worship song. And after singing that worship song, a thanksgiving song, make sure mmeshikana as a family na mfanye ombi pamoja. Hawa sisi tutashikana hapa, lakini wale wengine watashikana huko. Make sure that you hold hands of each other as a family. Kama uko peke yako uko huko, no problem. Make a prayer alone. Umesimamia familia kubwa sana. Ibrahim alikuwa peke yake, akaambiwa you are the father of nations. So if you're alone there, just make a prayer alone. Give us a worship song and go before the Lord. Kila mtu sasa as a family, mwambie mchague mmoja wenu ambaye atashukuru kwa niaba yenu, na akishukuru kwa niaba yenu, you know why you're telling God thank you. Mko na mambo ambayo ya kumwambia Mungu ni asante. For like 5 minutes, make a prayer.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Uliyoyatenda kwangu ni mengi,
Sasa twasogea kwenye kiti chako cha enzi tukiwa tumenyenyekea sana Bwana, kwa sababu ya wema na fadhili zako, na zaidi yote kwa sababu ya ukuu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, Mungu wa rehema. We bless your name and we praise you, Jehovah God, for your goodness, mercy, O Lord. Asante kwa sababu Bwana umekuwa Mungu wetu, Mungu wa ushindi. Tumekuja siku ya leo kuleta shukrani zetu kutoka kwa vilindini vya mioyo yetu kama jamii, na kama tunashikana mikono hivi kama jamii, twakwambia ni asante Bwana, asante kwa yale umetenda kwa kila familia iko hapa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yale umefanya kwa kila mtu individual ambaye ako mahali hapa, kila mtu binafsi ako kwenye madhabahu haya. Bwana, kuna wale ambao wamekuwa wagonjwa sana na tukaona kama wameisha, lakini Bwana, kwa uponyaji wako mkuu umewarejesha mara tena. Receive all the glory, receive all the adoration. Thank you for their lives, O God. Kuna wengine ambao wamepitia taabu nyingi sana, wameteseka hapa na pale, na wakaona kana kwamba maisha yao hayana tumaini tena, lakini kwa nguvu na mamlaka ukanyosha mkono wako ukawaondolea na taabu zao zote. Receive all the glory. Thank you, thank you, thank you, Almighty God. Kuna wengine walikuwa kwenye mashimo ya upotovu na wengine wakaona kana kwamba hawawezi toka, lakini ukanyosha mkono wako ukawaondolea taabu zao na ukawatoa kwenye mashimo yale. Na leo, siku ya leo Bwana, wamekuja kukuambia ni asante. Receive all the glory, receive the sacrifice of thanksgiving. Wengine Bwana wa majeshi wameona kifo kikiwa karibu nao sana. Wengine wamepitia kwenye milango ya vifo, lakini Bwana ukawatoa wakiwa salama. Bwana wa majeshi, kuna wengine walikuwa hata kwenye ajali ambazo zimeua wengine, lakini Bwana siku ya leo wanasimama, wamekuja kukuambia ni asanti. Pokea shukrani kutoka kwao. Wengine Mfalme wakapitia mambo ambayo ni mazito na magumu, wengine wakawekewa mitego na wenzao, marafiki wa karibu sana, lakini siku ya leo wanasimama. Wengine biashara zao Bwana, watu wamekimbia kwa waganga ili biashara zao zizame, lakini siku ya leo wananawiri kwa sababu ya neema yako. Receive all the glory and honor. Asante, pokea shukrani zao. Wengine hawakuwa wanajua watalea watoto namna gani, wakawazaa, lakini Mfalme hawajui maisha itakuwa namna gani. Lord, today their children have grown up, watoto wamekuwa wazima na wametembea na wamefanikiwa maishani. Pokea shukrani zao. Wengine wakawaombea wazazi wao. Bwana wa majeshi, pokea sifa kwa sababu wazazi hao wakabadilika. Twakushukuru hata kwa ajili ya hawa ambao wako kwenye haya madhabahu, ambao wazazi wao huwa hawashiriki hapa ama hawako leo. Bwana, hawa watoto twawakabidhi mikononi mwako. Twakushukuru kwa sababu umeona ni vyema wawe washirika wa familia Church this Bethsaida. Receive all the glory. Thank you for these children. Thank you for them. Thank you for them. You shall be their daddy. You shall be their mother. You shall be their uncle. You shall be there for them. They shall experience victory in Jesus' name. Receive all the glory, honor and adoration. Na sasa Bwana, twakushukuru kwa hayo na mengine mengi ambayo hatuwezi yasema, ni mengi mno. Baraka zako nyingi sana kwetu. Tukileta shukrani za mioyo yetu, sasa pokea dhabihu zetu. Tumekuja nazo siku ya leo, twazileta kwako sasa, hata nazo uzipokee. Asanti, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa baraka. Ombi la shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Let us celebrate the Lord for he is good. We honor him. We praise him for his goodness. Amen. Amen. Sasa wale ambao ni watoto wa church school, tutarudi vizuri mahali tulikuwa na tusipige makelele.
Wale ambao ni watoto wa church school, wale watakaobaki hapa ni wale pengine wa brigade ambao ni wa Holy Communion, hao ni watakaobaki. Sasa Elder Elliot, sijui kama bags umeweka vizuri, tutaimba wimbo huo, tumekuja kusema asante. That song. No, we had sung that one. We can do mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema. Sasa mmoja wa familia anaweza kuwa akileta dhabihu. We can get somebody to help Elder Elliot here so that bag moja iende pale au zote mbili zinaweza kuwa hapa ama moja pale nyuma, ingine hapa, even as tukileta dhabihu zetu kwake Mwenyezi Mungu. Amen. So watoto tutakuwa tukirudi upande ule, wengine tukileta, tukiimba huo wimbo.